Mwenyekiti wa Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi Vya UKIMWI nchini NACOPHA, Bi Leticia Maurice Kapela ametoa tamko la watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI kuhusiana na ugonjwa wa corona.
Tunazungumzia habari ya kuwatolea hofu Watanzania wote na hasa WAVIU kwa fikra potofu ambazo zimekuwa zikijitokeza ya kwamba mtu yeyote anayeishi na virusi vya UKIMWI akipata UVIKO 19 basi anakufa. Kwa hiyo tunatoa rai kwa Watanzania wote kwamba MVIU ni sawa na mtu mwingine yeyote yule. Kwa hiyo akipatwa au akashukiwa na UVIKO 19 na akazingatia kwa matibabu, akawahi kupata matibabu, anapona na si kwamba anakufa. Ushuhuda tunao wa kutosha. Kuna WAVIU mbalimbali ambao wameshukiwa na UVIKO 19 lakini leo hii ni wazima na wanatoa ushuhuda. Hivyo tunatoa rai kwa Watanzania wote kwamba UVIKO 19 ipo, lakini basi tumtangulize Mungu huku tukizingatia maelekezo ya wataalamu wetu, ikiwemo kunawa maji tiririka, kuvaa barakoa na kukaa umbali kati ya mtu na mtu na kuepuka mikusanyiko ya watu. Kingine, unapoona dalili za UVIKO 19, wahi kituo cha afya uweze kupata matibabu mapema. Sisi kama NACOPHA tunakubali kupokea maelekezo ya serikali kuhusiana na chanjo, na ndio maana tumeiomba serikali itoe elimu kwa makundi mbalimbali ikiwemo WAVIU kuhusiana na upatikanaji wa chanjo, lakini faida ya chanjo na madhara ya chanjo. Kwa hiyo tutakapopata elimu hiyo, sisi kama baraza tunapokea maelekezo ya serikali yetu na tunatekeleza. Wanachama wetu tuna konga zetu na tuna taratibu za kukutana mara kwa mara. Kipindi cha nyuma tunakumbushana kwa habari ya VVU, lakini kwa sababu tumekumbwa na hili janga la kitaifa la UVIKO 19, nalo pia lazima kwa tunakutana na kukumbushana kwa habari ya tahadhari, kwamba tuchukue tahadhari, lakini pia tunapokuwa tumeona mwenzetu ana dalili za UVIKO 19 basi akapate matibabu. Sio kwamba tu limeanzia huku juu. Tunao huo utaratibu wa kukutana na kukumbushana kwa habari ya afya, maana tunaona kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tunakumbushana vitu vya namna hiyo ili tuendelee kuishi kwa amani na usalama wa afya zetu.